Unaweza ukaandika mkono wa neema. Kwa Kiingereza unaweza ukaandika the hand of grace. Somo hili litaenda kwa lugha mbili. The hand of grace. Kwa watu ambao watafsirie Pastor God au Salome. Mchaguane mara moja. Kisha basi mumpatie Esther. The hand of grace.
Mkono wa neema
It's a very shortest sermon,
ni ibada ambayo ni fupi
but full of revelation.
lakini iliyojaa mafunuo.
Today we are going to learn about the hand of grace.
Leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya mkono wa neema.
If there is a hand of grace,
Kama kuna mkono wa neema,
it means there is a hand of curse.
maanake kuna mkono wa laana.
Laana. Where there is blessing,
Pale penye baraka,
so that the blessing may be overcome,
ili zile baraka ziweze kuonekana,
curse must overcome the blessings of God.
laana lazima izidiwe na baraka za Mungu.
So when we are talking about the hand of grace,
Tunapozungumza kwa habari ya kiongozi wa neema,
the hand of grace, the hand, mkono,
mkono wa neema,
we are talking about the normal hand of a human being,
tunazungumzia mkono wa kawaida wa binadamu,
but it carried grace to take you somewhere.
lakini umebeba neema kukuchukua wewe kupeleka mahali.
Just because not every hand of a human being will be shaking to each of you. Maybe I will be shaking hands together.
Hii ndiyo sababu sio kila ambaye mtashikana mikono
I will have blessings.
utapata baraka.
Some of them you can go back with a curse.
Baadhi yao ukishikana nao mikono unaondoka na laana.
And that is why there are two ways
Na ndio maana kuna njia mbili
of chumaulete to be applied.
za chuma ulete kufanya kazi.
Just to shake hands
Moja ni kushikana mikono
or to exchange money.
au kubadilishana fedha.
Your grace and your star can be taken away.
Nyota yako na neema yako inachukuliwa.
So it means we need the same way
Hivyo na sisi tunahitaji njia hiyo hiyo
to take your blessings back to you.
kurejesha baraka zako kwako. Amen.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale,
but also the New Testament,
lakini pia kwenye Agano Jipya,
it's full of apostles and the prophets.
ni kwa habari ya mitume na manabii.
We have only one pastor,
Tuna mchungaji mmoja,
Pastor Amos, in the Bible.
Mchungaji Amos kwenye Biblia.
He was the only pastor to be mentioned in the Bible.
Alikuwa ni mchungaji pekee aliyetajwa kwenye Biblia.
But the remaining ones
Lakini waliobakia wote
were prophets and apostles.
walikuwa ni manabii na mitume.
So, apart from the Bible to be filled with apostles and prophets,
Mbali na Biblia kujazwa na habari ya mitume na manabii,
each prophet and apostle,
kila mtume na nabii
they had their own different grace on their hands.
wanayo kila mmoja na neema yake kwenye mkono wake.
If you meet one of the prophets,
Unaweza ukakutana na nabii mmoja,
all the sickness can go away, but financially, you have remained the same.
magonjwa yanaweza kuondoka, lakini kwa habari ya uchumi ukabaki vile vile.
Because he carries the grace of healing,
Ni kwa sababu amebeba neema ya uponyaji,
but prosperity he has not.
lakini hana neema ya mafanikio.
This proves what?
Hii inadhihirisha nini?
The issue of grace.
Habari ya neema, habari ya neema,
The issue of grace. Each man of God
kila mtumishi wa Mungu
is blessed with his own or her blessing.
amebarikiwa kwa neema ya kwake yeye mwenyewe.
Are you hearing?
Unanisikia?
Okay, the book of Acts.
Kitabu cha Matendo,
The book of Acts of Apostles, chapter 5, verse 12.
kitabu cha Matendo 5:12.
The Acts of Apostles, chapter 5, verse 12.
Matendo ya Mitume 5:12.
Please, you may read first in Swahili.
Na kwa mkono wa mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman.
Okay, just hear this powerful word.
Sikiliza maneno haya yenye nguvu.
Let us read the English version.
Ngoja tusome kwa lugha ya Kiingereza.
Let us see in the English version.
Tusome kwenye lugha ya Kiingereza.
The apostles performed many miraculous signs and wonders among the people. All the believers used to meet together in Solomon's colonnade. Okay, the Swahili version,
Kwenye lugha ya Kiswahili inasema,
it says, by the hand of apostles, they performed great miracles and signs.
kwa mkono wa mitume walifanya ishara na maajabu makubwa,
Not by their words, by their hands.
sio kwa maneno yao, kwa mikono yao.
By their hands, miracles happened.
Kwa mikono yao miujiza ilitokea.
I may declare blessings over your life.
Ninaweza kutamka baraka kwenye maisha yako, inaweza ikatokea
Either it may happen, or for some percent, it's happened maybe 20%.
au inaweza ikatokea labda kwa 20%.
The last choice that we have
Chaguo la mwisho ambalo tuko nalo
is, I can say, in the hands of apostles or of the men of God to be laid on you.
ni mkono wa mtumishi wa Mungu au wa mtume kukuwekea juu yako.
And that is why,
Na hii ndiyo kwa nini,
if you look in the book of Mark,
ukiangalia kwenye kitabu cha Marko,
chapter 16, verse 16 to 18.
Marko 16, 16 mpaka 18.
Are you understanding?
Na nisikia,
Wangapi tunaelewana ukweli ukweli jamani? Au niongee Kimasai na Kiswahili? Hebu nyosha mkono kama tunaelewana. Sinajua kama roho yale ya familia ndo yanayoweka mikono chini, so wewe. Hataki kusikia kirengesa kwenye familia. Hallelujah. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name they'll drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well. Hebu soma mstari wa 18.
watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Okay. They will lay their hands on the sick people and they'll have not, the Bible does not talk about the healing, but you'll have your own health.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Biblia haisemi kwa habari ya uponyaji, bali inasema kwa habari ya afya.
So the hand of God through men,
Mkono wa Mungu kwa kupitia watumishi wake
when it's laid on you,
utakapokuwa juu yako,
it is the hand of God in physical realm
ni mkono wa Mungu kabisa katika ulimwengu wa mwili
to cause grace to appear in your life.
unaosababisha neema kutokea kwenye maisha yako.
Why do I have to lay hands on you?
Kwa nini nikuwekee mkono?
It's because we are sharing grace.
Ni kwa sababu tunashirikishana neema.
At the time I lay hands on you,
Muda nitakaoweka mkono wangu juu yako,
if there is a chain which is different from the blessing that I have,
kama kuna minyororo au vifungo ambavyo viko kinyume na baraka nilizobeba, vitaondolewa kabisa.
it will be driven out.
Amen.
So when you are talking about the hand of grace,
Hivyo tunapozungumzia mkono wa neema,
first of all, you have to create and to prepare your mind
cha kwanza unatakiwa kuandaa kwenye ufahamu zako
that the hand of today is different from other days.
ya kwamba mkono wa leo ni tofauti na mikono ya siku zingine.
This is to cause grace to appear in your life.
Mkono huu ni kusababisha neema kutokea kwenye maisha yako.
If I used to pray for you several times by laying hands and testimonies, they are happening.
Kama nilikuwa nikikuombea kwa kukuwekea mkono na ushuhuda unatokea,
So today it is a special day
leo ni siku maalum kabisa.
that I'm going to lay hands on you as always, but with different grace.
Leo nitakwenda kuweka mkono juu yako kama kawaida, lakini kwa neema ya kitofauti kabisa.
So I want you on your own
Nataka wewe mwenyewe
to speak to the spiritual realm
kuzungumza na ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana,
that, oh Lord, today when your servant, your prophet, lay hands on me,
leo mtumishi wako anaponiwekea mkono juu yangu,
let everything turn around.
naomba ubadilishe kila kitu kwenye maisha yangu.
If your life was stagnated,
Kama maisha yako yamedumaa,
let them come back to life and progress.
acha yaweze kupata mwendo na maongezeko.
Just because of the hand that is laid upon you.
Ni kwa sababu ya mkono ambao utawekwa juu yako. Amen.
And that is why
Na ndio sababu
people from the dark kingdom, the kingdom of darkness,
wale watu kwenye ufalme wa giza
they only need a physical touch with you
wanachohitaji ni mguso tu wa kimwili na wewe,
so that they may bound you or they may bind or tie you.
ili waweze kukufunga.
They cannot hold you
Hawawezi kukushikilia
if there is no physical touch
kama hakuna mgusano wa katika ulimwengu wa mwili
between you and them.
kati yako wewe na wao.
And that is why until they deal with your health or with your destiny,
Na ndiyo sababu watakaposhughulika na hatima yako,
they come and cut your hairs.
watakuja wakate nywele zako,
They'll come and steal maybe your inner clothes,
wanaweza kuja kuchukua nguo zako za ndani,
just to get a physical touch,
ili waweze kupata tu muunganiko na wewe katika ulimwengu wa mwili,
to create a physical contact
ili kuweza kutengeneza ule mguso wa katika ulimwengu wa mwili,
so that they may apply spiritual.
ili waweze kutumia huo mguso kwenye ulimwengu wao wa roho.
Today I want you to pray this special prayer.
Leo nataka uombe ombi hili maalum kabisa.
What do you want from God to happen instantly after this service?
Unataka nini kitokee papo kwa hapo baada ya wewe kuguswa na mkono wa neema?
So today, laying hands on you,
Leo ninapokugusa, ninapoweka mkono wangu juu yako,
I'm just signing the contract.
ninaweka sahihi mkataba.
It is like signing what is supposed to be passed away of your life.
Ni kama kusaini kile ambacho kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako. Amen.
This is the main reason of today's session.
Leo ndio sababu kubwa, hii ndio sababu kubwa ya ibada ya leo.
When I was praying for this service, I saw it.
Niliombea hii ibada niliona hili.
The hand will be like fire today.
Mkono utakuwa kama moto leo. Amen.
It will be like fire, more than a fire today.
Utakuwa zaidi ya moto.
So I want to assure you,
Hivyo nataka nikuhakikishie,
go and test my God today.
nenda na umjaribu Mungu wangu leo.
Go and test him.
Nenda na umjaribu Mungu wangu leo.
Yes. You can test.
Nenda na umjaribu.
Mkono wake. Mkono wako vifungo vyote vimeisha leo. Unafahamu hilo? Mwachieni. Who are you? Hey! These are among the people that they are not used to manifest.
Hawa ni watu ambao watu wakiombewa huwa mapepo hayajidhihirishi.
But today the head is like fire. So I mean it.
Lakini leo mkono ni kama zaidi ya moto.
Just because I'm sent only by this assignment to use my hand for you to receive your prayers answers.
Leo nimetumwa kwa kazi hiyo tu kuweza kukufanya wewe upokee majibu ya maombi yako.
Something is going to happen after now, okay?
Kitu kinakwenda kutokea baada ya hapa leo.
Something is happening now.
Kinakwenda kutokea.
It's happening.
Nakwenda kutokea.
So what I'm talking to you,
Ninachoongea na wewe ni hiki.
it's very serious.
Ni kiko serious sana.
So today I want to deal with a situation
Leo nataka kushughulika na zile hali
that have been used to pray several times with no answers.
ambazo ulikuwa ukiziombea kila wakati lakini hazina majibu.
I want you today again.
Nataka leo tena,
I want you again to test it.
ninakuhitaji leo tena uweze kujaribu hili.
The last point.
Pointi ya mwisho.
The last point.
Pointi ya mwisho.
If the devil's spirit attacks you,
Kama roho chafu zikikushambulia,
you need godly spirit to release you.
unahitaji roho ya Mungu ili iweze kukuondoa katika hilo shambulio.
You can't hear me.
Hujanisikia bado?
If the devil's spirit attacked you,
Kama roho za shetani zikikushambulia,
you need godly spirit to release you.
unahitaji roho za Mungu kuweza kukuondoa kwenye hilo shambulio.
And one of the way to release or to share the spirit of God with you,
Na njia pekee ya kuweza kukutoa au kuweza kukushirikisha ile roho ya Mungu leo,
either to lay hands on you
aidha ni kukuwekea mkono juu yako
or to shake hands with you.
au kushikana mkono na wewe.
You will see the spirit of debts is running away from you today.
Ninaanza kusikia roho zinaanza kukimbia hapa leo.
Spirit of debts.
Roho za madeni zinaanza kukimbia. Amen.
Spirit of failure.
Roho za kushindwa
They are running away now.
zinaanza kukimbia sasa. Amen.
I can hear that your hands, they are not ready to be released today.
Naona kama imani yako inaonyesha hauko tayari kufunguliwa leo.
Your hands, they are not ready.
Mikono yako haiko tayari kufunguliwa.
The book of Acts chapter 8, thank you. Sante sana. The book of Acts chapter 8 verse 18. I'm finishing now.
Kitabu cha Matendo 8:18.
The book of Acts chapter 8 verse 18.
Matendo 8:18.
The book of Acts 8 chapter 18. Chapter 8 verse 18.
8:18.
When Simon saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands, he offered them money and said, "Give me also this ability, so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit."
Hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume,
Simon aliona kwamba watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa nini? Kuwekewa mikono ya nini?
kwa kuwekewa mikono na mitume
Wanapewa, sema wanapewa.
wanapewa.
Today I'm here to give you the Spirit of God.
Leo niko hapa kukupa Roho wa Bwana.
If the Spirit of God can be given,
Kama Roho wa Mungu anaweza kupewa,
let me give the Spirit that is using me every day in the name of Jesus.
acha leo nikupe roho ambayo imekuwa nikimtumia kila wakati leo.
So he saw that the Spirit of God were given by the hand of apostles.
Aliona ya kwamba Roho Mtakatifu anapewa kwa mikono ya mitume.
If I only touch you, that you have already imparted with the Spirit that I have.
Kama nikikugusa tu nakuwa tayari nimeshakuwekea roho kutoka kwa Mungu.
Only the single touch.
Mguso mmoja tu.
So today I want to speak to that anti-marriage spirit.
Nataka kuzungumza na zile roho zinazopingana na ndoa.
That today I'm going to release the Spirit of God in you by shaking hands, by laying hands on you.
Leo ninakwenda kuachilia roho ya Mungu kwa kushikana mikono na nyie.
So every evil spirit around you, they are going to disappear.
Kila roho za uovu zinakwenda kukuachia.
You will even see them where they've gone. Can you see what I'm preaching to you today?
Unaona kila ambacho ninahubiri leo, hii haijawahi kutokea.
This has never happened. That is why I say to you,
Ndio maana nimesema kwako leo.
today God gave me special grace.
Leo Mungu amenipa neema ya kipekee.
Swame. Special grace.
Neema ya kipekee.
When I only lay a single hand on you,
Ninaponyosha mkono tu mmoja kwako, mkono mmoja tu, jua ya kwamba imekwisha.
a single hand, just know it is finished. All is finished.
Imekwisha.
Are you hearing?
Unanisikia?
So today when, just look at me.
Niangalie, niangalie.
Today when I do like this,
Leo nikifanya kama hivyo, imekwisha.
it is finished. Don't look back.
Usiangalie nyuma.
Don't look back.
Usiangalie nyuma.
The Spirit of God is dealing with every situation today.
Roho Mungu anashughulika na kila hali iliyoko mahali hapa leo.
Only by a single touch.
Kwa mguso mmoja tu.
Only by a single touch.
Kwa mguso mmoja tu.
What you need today
Kitu ambacho unahitajika leo ni mguso mmoja.
is only a touch. Can you see? Just look.
Angalia, angalia.
Just a single touch, you are turning around the church.
Huo ni mguso mmoja ambao unaweza kutembea katika kanisa lote. Amen.
Today, so that you may know that you have already, attained your testimonies.
Leo ili uweze kujua kwamba tayari umeshapata ushuhuda wako, mguso tu.
Just a touch. If you are touched, it is finished.
Kama ukiguswa imekwisha.
If you are touched, it is done.
Kama umeguswa imekwisha.
If you are touched, if you are touched, your promotion is signed.
Kama umeguswa imekwisha. Kuinuliwa kwako ni kumeshasainiwa.
If you are touched, everything is done.
Ukiguswa kila kitu kimekamilika.
If you are touched, everything will turn around.
Utakapoguswa kila kitu kitageuzwa.
Everything will turn around.
Kila kitu kitageuzwa.
So what you need today
Kitu ambacho unahitajika Leo ni mguso tu, ni mguso huu tu,
Only this touch. Only this touch. So you can say by the hand of apostles,
ya kwamba kwa mkono wa mitume
Spirit of God were imparted.
Roho wa Mungu ikaweza kuingizwa kwa watu.
Today I can impart your life
Leo ninaweza kuingiza Roho ya Mungu kwenye maisha yako
just by the Spirit of God.
kupitia Roho ya Mungu.
Just to lay hand on you, it is finished.
Ninapokugusa tu imekwisha.
Just to lay hand on you, it is done.
Ninapokugusa tu imekamilika.
So today, your faith
Leo imani yako
is working in a very simple atmosphere.
inafanya kazi katika mazingira rahisi sana.
What you only know,
Kitu ambacho unatakiwa kujua
not to believe much so that you may get it.
sio uamini sana ili uweze kupata, ya kwamba ni mguso mmoja tu, ni mguso mmoja tu, ni mguso mmoja tu, ni mguso mmoja tu.
Just a single touch. Just a single touch. Just a single touch. Just a single touch. Your contract is filled with prosperity.
Mkataba wako utajaa na mafanikio.
Only a single touch is what you need today.
Mguso mmoja tu ndio unaohitaji leo.
So don't look for more.
Usiangalie vingi, unahitaji mguso tu.
You only need a touch. You only need a touch.
Unahitaji mguso tu.
If by a single touch,
Kama kwa mguso mmoja
it changed Simon,
iliweza kumbadilisha Simon,
it changed his community.
ikabadilisha jamii yake.
Today, all your family can be transformed by a single touch.
Leo familia yako yote inakwenda kubadilishwa kwa mguso mmoja.
Let me read this Bible verse for the last time.
Ngoja nisome mstari huu wa Biblia kwa mara ya mwisho.
The book of Acts,
Kitabu cha Matendo
chapter 8,
sura ya 8 mstari wa 18.
verse 18. When Simon saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands, he offered them money and said, "Give me also this ability, so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit."
Hata Simon alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Listen to me very carefully.
Sikiliza kwa makini sana.
Listen to me very carefully.
Sikiliza kwa makini sana.
What Simon did here,
Kitu ambacho Simon alikifanya hapa
it is a spiritual prophetic criminal.
ni uhalifu wa kiroho,
Just to try to buy the Holy Spirit by money.
ya kwamba kujaribu kumnunua Roho Mtakatifu kwa fedha,
But his aim and task
lakini jukumu lake
is only laid
ilikuwa ni kunyosha mkono
so that he may lay hands on others and they receive the same Spirit.
ili na yeye aweze kuweka mikono juu ya watu wengine aweze kupokea ile roho.
I want this to be your thirst today.
Ninaomba leo iliwe jukumu lako leo,
Your thirst today, your thirst, kiu yako, your thirst today.
iwe kiu yako leo.
The spirit that you are going to be imparted with here today,
Roho ambayo itakwenda kuingia ndani yako leo,
you go and share with others.
unaenda kawashirikishe na wengine.
Okay, listen how this spirit it works.
Angalia vitu vinavyofanya kazi.
Listen how this spirit it works.
Angalia jinsi ambavyo itafanya kazi.
It does not require you businesswoman or businessman.
Haihitaji mpaka uwe mfanyabiashara.
It does not need you, a businessman or a businesswoman, to lay hands on others, but to do business and they prosper.
Haihitaji mpaka mfanyabiashara anyoshe mkono kwako au kufanya biashara ndio ufanikiwe.
To you businessmen and women,
Kwa nyinyi wafanyabiashara wa kike na wa kiume,
what you only need today,
kitu ambacho unahitajika leo, unahitaji mguso mmoja, mguso mmoja.
you need a single touch. A single touch. After here, you go and shake hands with any businesswoman or businessman.
Baada ya hapo nenda kashikane mikono na mfanyabiashara yoyote.
All your contracts and business projects will move all right.
Biashara zako zote zitakwenda vizuri.
All that concern you going to move all right.
Kila kitu kitakwenda vizuri.
So this spirit,
Kwa hiyo hii roho utakapoipokea,
as you receive it, even your office is going to be affected with it.
hata ofisi yako inakwenda kupata hili jambo.
Just because the time you hold the chair like this,
Kwa sababu muda utakapogusa kiti namna hii,
the spirit enter the chair.
roho itaingia kwenye kiti.
When you hold your computer,
Utakaposhika kompyuta yako, roho itaingia kwenye kompyuta.
the spirit enter the computer. When you hold your boss, when you shake hands, favor begin to be around you.
Utakapomgusa bosi wako, utakaposhikana mikono, kibali kinakwenda kuwa pamoja nawe
Just because of the hand that you have received.
kwa sababu ya mkono uliopokea.
So today you have received the hand of grace.
Hivyo leo unapokea mkono wa neema.
Let the Spirit of God, let the Holy Spirit, which can be imparted, can be shared.
Acha roho ya Mungu, acha Roho Mtakatifu.
Okay, just listen to this Bible verse.
Sikiliza kwa makini huu mstari.
The Spirit of God, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
were imparted to people.
alikuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu.
Not by saying, Asante, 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 Asante. No, no, no. Only by laying hands.
Sio kwa kusema asante, ni kwa kuwekewa tu mkono.
You start praying like, oh, in tongues, and you have never prayed.
Unaanza kuomba kama hujawahi kuomba tena.
Only by laying hands you have begun to speak in tongues.
Kwa kuwekewa mkono tu utaanza kunena kwa lugha. Amen.
Only by laying hands,
Kwa kuwekewa mkono tu,
the spirit of prosperity is become your name.
roho ya mafanikio inakuwa jina lako. Amen.
It must reach a situation.
Amen. Unafikia katika hali
Prosperity is your story and not your history.
mafanikio ni habari zako. Amen. Na sio historia yako.
Because many of us, prosperity is our history and not our stories.
Kwa sababu wengi wetu hapa mafanikio ilikuwa ni historia na sio story.
From today, because the Spirit of God
Kuanzia leo, kwa sababu Roho Mtakatifu
is going to move with you everywhere,
atakwenda kuwa na wewe kila mahali.
you are going to be the same spirit as it is.
Unaenda kuwa kama yeye alivyo.
I can't hear your amen.
Amen.
I can't hear your amen.
Amen.
I can't hear your amen.
Amen.
So today, for you to know your testimony is guaranteed and certain,
Ya kwamba leo wewe kujua kwamba shuhuda zako tayari zimeshakamilika kwa mguso mmoja tu.
only a touch. If a touch is done, everything is done.
Kama mguso ukishafanyika, kila kitu kimekamilika.
If a touch is done, your testimony, they're done.
Kama mguso ukifanyika, shuhuda zako zimeshakamilika.
If it is done, sickness, they are over.
Kama imeshakamilika, magonjwa ni mwisho.
If it is done, poverty is over.
Kama imekamilika, umasikini ni mwisho.
If it is done,
Kama imeshakamilika,
you are going to become the Spirit of God that is moving on the earth.
unakwenda kuwa roho ya Mungu inayotembea duniani. Amen.
Anything that you touch,
Chochote utakachogusa kinakamata hiyo roho.
it becomes a spirit. How can I pray for Kilimanjaro water?
Ninawezaje kuombea maji ya Kilimanjaro?
For Kilimanjaro water.
Maji ya Kilimanjaro na yakabeba upako?
And they carry anointing. Just because I'm the Spirit.
Kwa sababu na mimi niko na roho,
And just because the Spirit of God lives in me.
na kwa sababu roho ya Mungu inaishi ndani yangu,
So the time I hold this Kilimanjaro water like this,
nitakaposhika maji haya ya Kilimanjaro,
the Spirit of God is already in this water.
roho ya Mungu tayari imeshaingia kwenye haya maji. Amen.
So when I give this water,
Ninapokupa haya maji,
I'm not like a mangi of the shop.
siwi kama mangi wa dukani.
This now is transformed to prophetic spiritual water. It's a spiritual mantle.
Maji haya yameshabadilishwa, yameshakuwa ni maji ya kiroho ya kinabii.
Because the spirit that is in me,
Kwa sababu roho iliyo ndani yangu,
in anything that I lay hands, in anything, not anyone, anything that I lay hands,
kwenye chochote nitakachoweka mkono kinageuka na kuingizwa na hiyo roho.
it becomes the spirit. It becomes the spirit.
Inageuka na kuingiwa na hiyo roho.
And that is why the time when we receive maybe this piano,
Na ndio maana kuna wakati tukiwa tunapokea hiki kinanda
and we pray for it,
tukakiombea
and we ordain it to serve the Lord.
na tukakiweka wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
When I take it to club,
Nitakapokichukua kukipeleka klabu, kitaweza kuharibika,
it may get off. It will not get on.
hakitaweza kuwaka.
Just because this is the spirit.
Kwa sababu hiko tayari kimeshaingiwa na roho.
Just because by it is tone,
Kwa sababu ya toni yake,
someone can get healed.
mmoja anaweza kupokea uponyaji.
So it is the spirit.
Kwa sababu hiyo tayari imeshakuwa roho. Amen.
What you need because of time is a touch. If a touch is done, everything is done.
Kwa sababu ya muda, kitu unachohitaji ni mguso. Kama mguso ukifanyika, kila kitu kimefanyika.
What you need is only a touch.
Unachohitaji ni mguso mmoja.
When a touch is done,
Mguso utakapofanyika, kila maumivu, maumivu yote, mateso yamekwisha.
each pains, all pains, afflictions, they are over. Just because one of the assignments we are given by God is to lay hands on the sick people and the people that they need something from God and they receive it.
Kwa sababu moja ya kazi tuliyopewa na Mungu ni kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wapokee afya.
Is anyone that is sick here?
Kuna mtu yeyote hapa ambaye ni mgonjwa?
Even if it's backbone pains.
Hata kama unaumwa mgongo,
May you stand? Come here.
kuna yoyote? Njoo.
Come here. Come here.
Njoo.
So today I'm not going even to give you this water to drink just because of the sermon of today.
Leo hata siwezi kukupa haya maji unywe kwa sababu ya ibada ya leo.
The sermon, the mahubiri, sermon of today.
Kwa sababu ya mahubiri ya leo.
I want you to see,
Ninataka uone haya ni maji ya Kilimanjaro
this is Kilimanjaro water. Everyone, you are aware of it.
na wote tunajua.
I only touch you with this bottle.
Nitawagusa na haya.
I only touch you with this bottle.
Nitagusa hayo maji kwenye hii chupa.
And I want you to test where you were sick.
Na nataka ujaribu pale ambako pana maumivu au unapoumwa.
Where you, at the time before I lay hands on you, maybe you are feeling pains.
Kabla sijakuwekea mkono lile eneo ambalo unasikia maumivu.
Everyone watch. Mama, nini shida kwako?
Mkono unaniuma tangia una miaka 5.
Miaka 5 mkono unakuuma tu.
Hapa hivi.
Okay.
Sijatenguka, sijaanguka, lakini una
Basi shikilia maji na mkono huo huo. Haya. Only the water. Just because of the spirit that is in the water. Mama, you are healed. Just test your hand. Test your hands. Ah, okay. Tunaongea kwa mbele. Mama, jaribisha mkono wako.
Mama tayari umeshapona, jaribu mkono wako.
Jaribu. Eh?
Jaribu.
Na?
uko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Maumivu tena?
Hamna. Hamna.
Kabisa. Tena hivi. Because of the spirits. Receive Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive.
Pokea.
Kumbatia. Kitu gani ambacho kinakuuma?
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Haya basi kumbatia hapo tumboni. Just the power of the Holy Spirit. Sogea pembeni kidogo, rudi nyuma.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Watu wawili wanatosha kibakia, rudi nyuma. Just look. Just look. I've not prayed for her.
Sijamwombea.
Just the spirit that is moving.
Hiyo ni roho inayotembea ndani yake.
So this is to prove for you
Hii ni kukudhihirisha kwamba kitu unachohitaji ni mguso tu leo.
what you only need. It is a touch today. A single touch.
Mguso mmoja tu.
Everything is done.
Kila kitu kinakamilika.
Just raise your faith now.
Inua imani yako sasa.
What is hard for you and men
Kitu gani ni kigumu kwako?
is possible for God right now.
Kitu kigumu kwa binadamu ni kinawezekana kwa Mungu leo.
Mama, unampokea Roho Mtakatifu kuanzia sasa hivi. Sawa mama? Utampokea Roho Mtakatifu kuanzia na nguvu ya maombi inaachiliwa ndani yako kwa viwango vikubwa. Hii mic hapa. Hallelujah. Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready? Just a normal Kilimanjaro water.
Hayo ni maji ya kawaida tu ya Kilimanjaro.
But according to our sermon of today,
Lakini kwa sababu ya kutokana na mahubiri ya siku ya leo,
the Spirit of God can be transformed only by laying hands.
roho ya Mungu inaweza kumwingia mtu kwa kugusa tu mkono.
I must receive the Spirit of God.
Pokea, pokea, pokea roho ya Mungu.
Jesus. What do you want now from God?
Unahitaji nini kutoka kwa Mungu?
Not from me.
Sio kwangu mimi.
I'm just a vessel.
Mimi ni chombo tu.
I'm just a vessel.
Mimi ni chombo tu.
What do you need from God through me today?
Unahitaji nini kutoka kwa Mungu leo?
What you're looking for here,
Unatafuta nini leo?
it's already found.
Tayari kimeshapatikana.
It's here.
Kiko hapa.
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 Chini elimu yake mtoto. You are free. Free. Jesus' mighty name. Please now may we stand.
Naomba tusimame.
May we stand a little bit.
Tusimame.
I want you now to pray for 1 minute.
Nahitaji tuombe kwa dakika moja.
Pray for 1 minute.
Omba kwa dakika moja.
Ask God for what is your heart desire.
Omba kile hitaji la moyo wako.
Ask God for what is your heart desire.
Muombe Mungu lile lililo hitaji la moyo wako.
What is your heart desire?
Lile lililo hitaji la moyo wako.
Now pray.
Omba
Pray for 1 minute.
kwa dakika moja.
Just tell God,
Mwambie Mungu,
I need a husband.
ninahitaji mume.
I need a marriage restoration, marriage restoration.
Ninahitaji urejesho kwenye ndoa.
I need my capital.
Ninahitaji mtaji.
I need good relationship with you.
Ninahitaji mahusiano mazuri na wewe.
I need the spirit of prayers.
Ninahitaji roho ya maombi.
I need good performance to my education.
Ninahitaji kufanya vizuri kwenye masomo yangu.
I need good performance to my children.
Ninahitaji kufanya vizuri kwenye masomo ya watoto wangu.
It is happening.
Kinakwenda kutokea.
It is happening.
Kinatokea.
It is happening.
Kinatokea.
It is happening.
Kinatokea.
Viewers all over the world, now pray with me. Now pray with me. Anywhere you are right now, pray with me. Ask God for what is your heart desire. Ask God for what is your heart desire. What are you looking for? What are you looking for? Now pray, now pray, now pray. I don't know where you are watching me from. Either it's here in Arusha, in Tanzania, out of Tanzania, East Africa, Africa, all over the world. The power of God cannot be limited with the distance. Distance have never become the barrier. Pray with me. Are you sick? Are you sick? Connect with me right now. You may lay your hands towards your screen, towards your screen, towards your screen, towards your screen. Something is happening right now. Something is happening. Something is taking over. Something is taking over. Something is taking over. Are you looking for prosperity? You have been looking for prosperity for many years. Now it's found. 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 Men of God that you are watching, all my sons, those who are pastors all over the world, all over the world, all over the world. Anywhere you are right now, this grace is yours. This grace is yours. This grace is yours. This grace is yours. You only need a touch. Do you want to fly with the flight? You only need a touch. What are you looking for? You only need a touch. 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 A touch from above. A touch from above. A touch from above. When it touches you, everything turn around. When it touches you, everything turn around.
Unahitaji mguso kutoka juu mbinguni. Unapoguswa kila kitu kinabadilika.
Just pray, just pray, just pray.
Omba, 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 omba.
Just pray, just pray.
Omba, omba, omba.
You have only one more minute, only one more minute, one more minute.
Omba, omba, una dakika moja ya Una dakika moja ya ziada.
Just speak to God.
Ongea na Mungu.
Just speak to God.
Ongea na Mungu.
What is your heart desire?
Kile lililo hitaji la moyo wako.
Are you looking for prosperity?
Je, unatafuta mafanikio?
Are you looking for multiplication?
Je, unatafuta maongezeko?
You have been suffering a lot.
Umehangaika vya kutosha.
You have been suffering too much.
Umehangaika vya kutosha.
This is your time of grace.
Huu ni wakati wako wa neema.
You only need a touch.
Unahitaji mguso tu.
Evil spirit, they are running away.
Roho chafu zinakuachia.
You only need a touch.
Unahitaji mguso.
Everything to stand.
Kila kitu kuweza kusimama tena.
Shaprana zabayente kolabas. Riko satapalada ya ndele mosadaga. Rina ya tabase keteleba ya dosaya. Risatala yete zito. Everywhere you are, connect with us. Connect with us. People from UK, those who are watching us as a big team, as a big team, as a congregant, we are praying for you. Receive a touch, receive a touch, receive a touch. Receive a touch, receive a touch all the way from Arusha, Tanzania. Receive a touch, receive a touch, receive a touch, receive a touch, receive a touch. Wasaidie kwa lecheni mbele. Receive a touch, receive a touch. You only need a touch.
Unahitaji mguso.
You only need a touch.
Unahitaji mguso mmoja tu.
In Jesus' name we pray. Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
We are finished.
Tunakwenda kumalizia.
Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Holy Spirit, thank you for the revelation.
Roho Mtakatifu, asante kwa mafunuo haya.
Thank you for the anointing.
Asante kwa upako huu.
Thank you for the restoration.
Asante kwa urejesho huu.
Holy Spirit, you are here to set us free.
Roho Mtakatifu, uko hapa kutuweka huru.
You are here for us to receive more power,
Uko hapa ili sisi kupokea nguvu zaidi, kupokea neema zaidi, kupokea neema zaidi, kupokea neema zaidi.
to receive more grace, to receive more grace, to receive more grace. Let your anointing now
Achilia upako wako sasa kutembea, mguso wako.
to move. Your touch, You demons, you demons, shake out,
Nyinyi mapepo, nyinyi mapepo, toka nje, toka nje, tikisika sasa, toka nje kwa upako huu, kwa mguso.
shake out, shake out, shake out by the anointing, by the touch. Spirit of poverty, poverty, where are you?
Roho ya umasikini, roho ya umasikini, uko wapi?
I locate you.
Ninakutafuta.
Come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Toka nje, out, nje, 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 toka.
Anti-marriage spirits,
Roho ya kupinga ndoa, roho ya kupinga ndoa, waachie, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanaume huyu, mwache
anti-marriage spirits, leave them. Leave this lady. Leave this lady. Leave this man. Leave him alone with his good marriage.
awe na ndoa yake nzuri.
You evil spirits.
Wewe roho mchafu, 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 toka, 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 toka.
You evil spirits. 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 You familiar spirits. Come out. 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 Where are you?
Uko wapi?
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 Bring them on front. Bring them front.
Waleteni mbele, waleteni mbele.
Bring them front.
Waleteni mbele, waleteni mbele.
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Jesus wants you out of their life.
Yesu anataka utoke nje ya maisha yao.
Jesus Christ wants you out of their life.
Yesu anataka utoke nje ya maisha yao.
Come out now!
Toka nje sasa.
Come out now!
Toka nje sasa.
Out!
Toka nje sasa.
Come out!
Toka nje sasa.
Come out!
Toka nje sasa.
Spirit of sickness.
Roho ya magonjwa.
Spirit of sickness.
Roho ya magonjwa.
Spirit of sickness.
Roho ya magonjwa.
Come out.
Toka.
I say out.
Toka.
I say out.
Toka.
I say out.
Nasema toka.
I say out.
Nasema toka.
Familiar spirits.
Roho za kifamilia.
Familiar altars.
Madhabahu za kifamilia.
You hear me very well.
Unanisikia vizuri sana.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Familiar altars.
Madhabahu za kifamilia.
Familiar altars.
Madhabahu za kifamilia.
Why are you tormenting them?
Kwa nini unawatesa watu hawa?
Why are you tormenting them?
Kwa nini unawatesa watu hawa?
Why are you tormenting them?
Kwa nini unawatesa watu hawa?
Come out!
Toka!
Familiar spirits.
Roho za kifamilia.
Familiar altars.
Madhabahu za kifamilia.
You are against rich people.
Uko kinyume na watu matajiri.
You are against millionaires.
Uko kinyume na mamilionea.
Leave them.
Waache.
Lose them.
Waache.
Lose them.
Waache.
By fire.
Kwa moto.
Lose them.
Waache.
Lose them. Lose them.
Waache.
Lose them. Lose them.
Waache.
Lose them.
Waache.
Right now.
Waache. Waache sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
For only 5 minutes,
Kwa dakika 5
I'm going to lay hands on each and every one of us
ninakwenda kuachilia mkono kwa kila mmoja mahali hapa.
before I welcome our visitors.
Kabla sijawakaribisha wageni wetu,
I want to lay hands on all of you.
nataka kumgusa kila mmoja kwa mkono wangu.
Any spirit that is against your prosperity,
Kila roho iliyo kinyume na mafanikio yako,
that is against the blessings of God of your life,
iliyo kinyume na baraka za Mungu kwenye maisha yako,
it is running out right now.
inaondoka haraka sana sasa hivi.
Now begin to pray just slowly.
Anza kuomba taratibu.
What do you need from God?
Kila ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu.
Which spirit do you want to get out of you?
Ni roho gani unataka ikuache?
Just pray what you need from God.
Omba kila unachohitaji kutoka kwa Mungu.
As I lay hands on you,
Ninapoweka mkono juu yako kwa dakika 5 tu.
only for 5 minutes. Today we are very few.
Leo tuko wachache.
So it's very enough to lay hands on all of you and you get to be set free.
Inatosha kuweka mikono juu yenu na mkawa huru.
Now begin to speak.
Anza kuzungumza.
As we're having a backup of our piano,
Huku tunapata backup ya mlio wa kinanda.
just start to pray, start to pray, start to pray, start to pray.
Anza kuomba kwa dakika 5.
For 5 minutes, pray. Pray. I want to see you pray.
Na nahitaji kuwaona mnaomba.
I want to pray now. Pray, pray, pray.
Omba, omba.
Pray, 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 pray.
Omba, mwambie Mungu ni roho gani unataka ikuache.
Pray now, pray now, pray now.
Omba, omba, omba.
Pray now, pray now, pray now.
Omba, omba, mwambie Mungu ni nini unahitaji kutoka kwake.
Pray now. Pray now.
Omba, omba sasa, omba sasa. Mwambie Mungu lililohitaji la moyo wako, kile unachohitaji.
Pray now. Pray now.
Omba, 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 omba.
Pray now, pray now.
Omba, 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 omba.
The Holy Spirit now is taking over everything.
Roho Mtakatifu yuko hapa anashughulikia kila kitu.
Now he's taking over.
Roho Mtakatifu yuko hapa anashughulika na kila kitu.
Now he's taking over.
Anashughulikia kila kitu mahali hapa.
Now he's taking over.
Anashughulikia kila kitu mahali hapa.
Just pray.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mwambie Mungu unachohitaji.
Pastors, you will pray for those who are manifesting.
Pastors, mtawaombea wale wote ambao watakao nanilia.
Just pray.
Endelea kuomba.
Just pray.
Endelea kuomba.
It is a very serious service today.
Ni ibada iko serious sana leo.
Very serious one.
Iko serious sana.
I want to see you praying.
Ninahitaji kuona mkiomba.
Open your lips and pray.
Fungua kinywa chako uombe.
Open your lips and pray.
Fungua mdomo wako uombe.
Because it is happening.
Kwa sababu inatokea.
Pray now.
Omba sasa. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu unachohitaji akufanyie siku ya leo. Unapopata huo mguso, unapopata huo mguso, mwambie Mungu nini akufanyie, lile lililohitaji la moyo wako, zile roho ambazo huzitaki, Sema na Mungu wakati huu, wakati mtumishi wa Mungu akiweka mkono juu yako, hakikisha ya kwamba kila roho zilizokushikilia zinakuachia. Hakikisha ya kwamba kila unalolihitaji unalipokea. Tumia hii nafasi, sema na Mungu, mwambie Mungu, niko tayari kupokea kila ulichonikusudia siku ya leo. Sema na Mungu, tumia hii nafasi mtu wa Mungu, tumia nafasi hii mtu wa Mungu. Usiangalie wanaofunguliwa, shughulika na maisha yako, shughulika na maisha yako, shughulika na hitaji la moyo wako.
Njoo mara moja kwa sababu ya time. Huyu bwana wewe mwingine jamaa anaweza kumzuia kichwa. Kana dili na nywele zake tu. Come on. Never come back in Jesus' mighty name. You're free. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name. Kila nguvu iliyofunga maisha yako kuanzia leo, mwacheni haraka. Toka. Toka. Haraka, haraka, haraka. Kila mmoja shika sadaka yako kisha niwakaribishe jamani wageni wetu. Now you may have your offering. Dear viewers all over the world, anywhere you are watching us right now, either you are sending your offering. People from UK, you are just using Nala. People from UK are just using Nala. People from America are just using a World Remit. Yes, people from all over Africa, yes, now you can use either your M-Pesa, your bank account, your Lipa numbers, yes, which are displayed on your screen. Now you may raise either it's your tithe, either it's your first fruits, either it's your offering. Just raise it, it will never ever be the same again. What it is happening here in Arusha, Tanzania, it is happening to you too in Jesus' mighty name. Touch! Touch! Only need a touch, only need a touch. Only need a touch. Only need a touch. Only need a touch. Kwa mnaotazama popote pale mlipo, unaweza sahi na pia ukajiungamanisha kwa dhabihu yako touch. Kwa dhabihu yako kupitia namba ambazo ziko kwenye screen yako. Popote pale ulipo Tanzania, unaweza ukatumia lipa namba, till number, yes, kwa ambazo zinaonekana kwenye screen yako muda huu unapotazama na kutusikiliza pia. Na popote pale ulipo ambaye upo nje ya nchi, kwa mataifa mawili ya Marekani utatumia World Remit, kwa Uingereza utatumia Nala. People from UK, now you may use your Nala through the Vodacom number which are displayed on your screen. And those who are hearing anywhere you are right now, that's where you can hear our voice. Now you can just send your offering through the M-Pesa numbers, which are +255 50 59 07 12. For the last time, +255 7 50 59 07 12. God bless you and your life will never ever be the same again in Jesus' mighty name. Nimkaribishe mwenyeji ambaye amekuja na wageni kisha atatukaribishia. Au tunaelewa Kiswahili wote? Faransa pia? Au French? English na French. French utatafsiri wewe unasema? Okay, sawa basi. Karibuni sana.
Asante sana, mpigie Yesu makofi. Asante sana Prophet kwa nafasi. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Sijasikia amen yako. Nakusalimu katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Yes, asante sana kwa ibada ya leo yenye upako. Tuliona na sisi tuje tuwatembelee. Mimi ni mwenyeji hapa, si mnanifahamu eh? Lakini sijaja peke yangu, nimekuja na watumishi wa Mungu ambao wametoka, wanaishi Dar es Salaam kwa sasa, akiwa wanatokea Cameroon. Wangapi wanajua Cameroon? Okay, kwao Samuel Eto'o. Utajua wanatokea Cameroon, lakini pia wanaishi Ufaransa, lakini kwa sasa wako Dar es Salaam. Kwa sababu hii huduma ni ya kinabii na manabii wamefika mjini, lazima wafike hapa mahali hapa.
So kwa sababu pia ni watu wazima, sitawaongelea, wataongea wenyewe. Uongo kweli? Nitawakaribisha. Bienvenue. Salut papa, venez. Nous tous ensemble. Papa peut saluer juste papa.
Shalom, shalom.
Amani, amani.
Nous sommes contents d'être ici.
Tunao furaha kwa kufika mahali hapa.
Nous remercions le serviteur de Dieu Paul qui nous a amenés ici.
Tunamshukuru Paulo Chiza kwa kutuleta mahali hapa.
Nous remercions aussi le serviteur de Dieu qui a fait le service et qui nous a touchés vraiment.
Tunamshukuru pia nabii wa Mungu kwa huduma anaofanya, imetugusa kabisa.
Je ne vais pas être très long, je vais passer la parole à mon épouse qui opère aussi dans un ministère prophétique et peut-être avec elle, vous aurez quelque chose aussi.
Sina mengi ya kuongea, lakini nitampa mke wangu Mike aendelee kuzungumza kwa sababu naye ni nabii na anatumika kwenye huduma ya kinabii.
Pour terminer, ça c'est notre première fille Grace, la seconde Glory,
Kwa kumalizia, huyu ni binti yetu wa kwanza na yule anaitwa Glory.
dont nous espérons que vos prières sous l'onction de votre papa pourraient aussi nous apporter dans notre vie de famille.
Yes. Tunaamini ya kwamba kupitia maombi yenu na maombi ya Papa Nabii itatusaidia na sisi kwenye familia yetu.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Amani, amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je dis merci à Dieu
Nasema asante kwa Mungu
parce que dans son royaume, rien n'est fait au hasard.
kwa sababu kwenye ufalme wake hakuna kinachofanyika kwa bure.
Je bénis l'homme de Dieu
Namshukuru mtu wa Mungu
qui nous a amenés ici.
ambaye ametuleta mahali hapa.
Et la Bible dit que la maison qui reçoit
Na Biblia inasema ya kwamba nyumba ambayo inapokea wageni ni nyumba iliyobarikiwa.
est celle qui est bénie. Vous êtes bénis.
Mumebarikiwa.
Alléluia. Nous sommes très contents d'être là.
Haleluya. Tuna furaha kubwa kuwa mahali hapa.
Je sens tellement que vous aimez tellement votre papa.
Ninaona kama mnampenda sana baba yenu, eh?
Et c'est une grâce.
Hiyo ni neema.
Lorsque vous aimez votre père spirituel,
Wakati unapompenda baba yako wa kiroho,
son onction coule comme de l'eau.
ile upako inashuka kama maji kwa ajili yako.
Lorsque vous honorez son onction,
Unapoheshimu ile upako,
vous ne serez jamais déçus.
hauwezi kata tamaa
Et vous ne vivrez jamais dans l'échec.
na hauwezi baki jinsi ulivyo.
Alléluia.
Amen.
Je ne vais pas être longue.
Pardon.
Je dis merci à l'homme de Dieu qui nous a reçus.
Asante sana kwa mtu wa Mungu kwa kutupokea.
Soyez bénis.
Mungu akubariki.
Soyez élevés davantage.
Mungu akuinue zaidi.
Nous déclarons, nous prophétisons
Tunakiri na kutangaza
que cet endroit sera honoré par Dieu au nom puissant de Jésus.
mahali hapa itamtukuza Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Que Dieu envoyera des femmes et des hommes pour bâtir ce lieu, pour le temple de Dieu, pour la louange de Dieu, au nom puissant de Jésus.
Mungu alete watu wa kike wa kiume kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Je déclare, je décrète que l'onction qui opère en ces lieux agira dans vos vies au nom puissant de Jésus.
Ninatangaza ya kwamba kwa upako unaofanya kazi mahali hapa kwa siku ya leo, Kwa jina la Yesu Kristo.
Je déclare, je décrète que votre Père sera connu dans le monde, dans le monde.
Ninatangaza ya kwamba baba yenu wa kiroho atajulikana dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Au nom puissant de Jésus. Soyez bénis, peuple de Dieu.
Mmebarikiwa watu wa Mungu.
Il a parlé sur le Saint-Esprit.
Amesema kwa upako wa Roho Mtakatifu,
Ce que j'aimerais juste clôturer en disant,
ambacho atamalizia kwa kusema,
il a dit, lorsque vous avez le Saint-Esprit,
alisema utapokuwa na Roho Mtakatifu una kila kitu.
vous aviez déjà tout. Cherchez à ce que le Saint-Esprit vous remplisse.
Tafuta ya kwamba Roho wa Mungu ajae ndani yako.
Lorsque vous êtes rempli du Saint-Esprit, vous serez différencié des païens et des autres.
Unapojaa Roho Mtakatifu utakuwa tofauti na watu wengine ambao hawana Mungu.
Le Saint-Esprit nous a été donné pour nous différencier des autres.
Roho wa Mungu anakuja kwa katikati yetu ili kututofautisha na watu wengine.
Lorsque je suis rentrée ici,
Nilipoingia mahali hapa,
je ne m'attendais pas à voir un jeune homme de Dieu.
sijategemea kanda kuta kijana mdogo wa Mungu.
Mais lorsqu'il a commencé à opérer,
Lakini nilipoona anaanza kutenda kazi,
j'ai senti l'onction de Dieu.
nikaona upako wa Mungu ukitembea.
Pour dire que Dieu ne regarde pas l'âge.
Mungu angalie umri.
Le Saint-Esprit ne regarde pas l'âge.
Roho Mtakatifu angalie umri.
Il cherche juste un vase.
Anatafuta mtu tu
Et il s'est disposé pour vous.
na atakaa ndani yako.
Soyez bénis, nous vous aimons.
Mbarikiwe sana, tunawapenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Au nom puissant de Jésus.
Thank you, thank you so much.
Thank you.